DP World ambalo limeendelea kuwa gumzo nchini.
Nipange utaratibu wa kupata meli kwa kushawishi makampuni yanayoleta meli nyingine zije hapa. Nashukuru mmeanza ushawishi, mmeipata hiyo kampuni ya Ufaransa ambayo inaleta meli kila siku. Meli moja haitatosha, ongezeni kuwa na meli nyingi zije Mtwara ili ziondoe korosho angalau kila wiki, ili wanunuzi na wao waendelee kuleta hapa, na wanunuzi hao wanunue zaidi kule, na kule vyama vya ushirika viondoe korosho ghalani, na kwa vyama vya ushirika vinunue korosho kutoka kwa wananchi. Bei tutaiona kuwa mzuri. Serikali yenu ni sikivu. Mmekuwa na hofu kwamba huyo anayekuja ardhi ataichukua itakuwa ya kwake. Hapana, hakuna mwekezaji aliyepewa ardhi, kwa sababu pia hata sheria za uwekezaji, mwekezaji apewe ardhi, bali anapata kibali cha kukaa juu ya ardhi, na akikaa hapo analipa kodi, na huyu akikaa pale atalipa kodi. Makampuni mengine ya mtu binafsi angependa mke wake au mkurugenzi, huwezi kumnyang'anya nafasi hiyo, anataka pia awe na mhasibu huko ndo kwenye roho yake. Kwa hiyo sisi tutazingatia hilo swala la ajira, na tulishawaambia hata watumishi wa hapa. Waziri amekuja hapa amewaambia wafanyakazi wa bandari, hakuna atakayepoteza ajira yake. Nataka niwaambie, hata kama sio itifaki, juzi Zambia, na nimeona kwenye mtandao wamesaini mkataba wa kujenga reli yao kwenda Angola, wanapitia Kongo. Nataka niwaambie mizigo ya Zambia mtakuta inaenda Angola, bandari ya Angola. Wanatuacha sisi, kwa nini hatupakii mizigo kwa haraka? Kija wanapata hasara, meli inakaa siku 5 6, wakati wenzetu siku moja siku mbili. Tunashindana uendeshaji wa bandari na bandari za jirani kaskazini na kusini huku. Lazima tujipange, tutafute njia haraka ya kuwarudishia imani hawa wananchi wetu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.